القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآجال، ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، وعملا متقبلا، ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وذكاء الصالحين، وإلهام الملائكة المقربين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات سبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. Jana ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tumeianza Suratul Adiyati na tulizungumza hizi aya tano za kwanza. Jana tulizungumza wal adiyati dhabhan, na tukaeleza maneno mengi yaliyofungamana na farasi, na namna farasi wanavyohema katika vita, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwatukuza farasi, na namna Mwenyezi Mungu alipoleta malaika kumnusuru Mtume katika vita vya Badri, na ilhali malaika wale wamepanda farasi. Tukaelezea aya ya pili, falmuriyati qadha, namna farasi wanavyokimbia katika mawe magumu na wakawasha moto. Tukaieleza falmughirati subha, namna farasi wale wanavyoshambulia wakati wa asubuhi, na tukaeleza kwa nini wakati wa asubuhi. Je, wakati wa asubuhi kwa Mtume ulikuwa una umuhimu gani katika jihadi? Lakini pia tulieleza Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza haswa umma waliotangulia, wengi wao walikuwa wakiangamizwa asubuhi. Faatharna bihi naqa, tukaeleza lile vumbi ambalo farasi wale walikuwa wakilitifua katika jihadi. Fawasatna bihi jamaa, tukaeleza namna wale farasi wanavyoingia katikati ya maadui wakawa wapigana kuwanusuru Waislamu. Hizi ni aya tano. Na tulieleza jana kwamba Suratul Adiyati wamekhalifiana wanazuoni. Kuna wanaosema kuwa Suratul Adiyati ni Makia na kuna wanaosema Suratul Adiyati ni Madania. Wanaosema Suratul Adiyati ni Makia hawakututolea sababu ya kuteremka, lakini wanaosema Suratul Adiyati ni Madania wametueleza sababu iliyopelekea kuteremka sura hii, na tulieleza jana sababu yenyewe. Katika aya za jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa na vitu vitatu. Hao hao farasi Mwenyezi Mungu aliyapa na vitu vitatu. Aliapa na zile mbio wanazokwenda farasi, zile mbio wanazokimbia Mwenyezi Mungu aliziapia, akasema wal adiyati. Na ile farasi kupiga chini na kwenye mawe kukatoka moto, pia Mwenyezi Mungu ile jambo la kupiga kukawaka moto Mwenyezi Mungu ameliapia, akasema falmuriyati, kiapo cha pili. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa kiapo cha tatu, kule kushambulia kwao, falmughirati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameapa na vitu vitatu. Ameapa na mbio za farasi, ameapa na kuwasha kwake moto au kuwasha kwao moto, kisha ameapa na kule kushambulia kwake. Faatharna bihi naq'an na fawasatna bihi jama'an. Hivi sivyo viapo, hizi ni sifa za wale farasi, lakini viapo ni hivi vitatu: waladiyati dhabhan, falmuriyati qadhan, falmughirati subhan. Baina ya ulamai waliosema kwamba hii fai iliyoko hapa falmuriyati, hii fai, wako waliosema ni harfu atfin imeatifia kilichoko nyuma, na wako waliosema hii fai ni ya fujaia, manake ghafla. Lakini namna itakavyokuwa, viapo ni vingapi? Ni vitatu. Sasa viapo hivi vitatu Mwenyezi Mungu alikuwa ameapia nini? Hayo ndiyo ambayo leo biidhnihi tabaraka wa taala itakuwa tukiangalia. Viapo ni vitatu na Mwenyezi Mungu ameapia vitu vitatu. Na makumbuka tulipoifasiri Suratul Asr na kariri nkikariri, Hakuna kiapo ila lazima kuwe na kilichoapiwa. Haya maneno tuarejelea, kila ukiona kiapo tafuta ni kipi ambacho kwamba kimeapiwa. Wala adiyati ni kiapo, falmuriyati ni kiapo, falmughirati ni kiapo, viapo vitatu. Ni kipi hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekiapia? Ameapia vitu vitatu, viapo vitatu kwa vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza Mwenyezi Mungu ambacho alikiapia ni innal insana lirabbihi lakanud. La pili ambalo Mwenyezi Mungu ameliapia ni wa innahu ala dhalika la shahid. La tatu Mwenyezi Mungu ameliapia wa innahu lihubbil khairi la shadid. Viapo vitatu na vilivyoapiwa navyo ni vitu vingapi? Vitatu. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, haina mafungamano na hivi viapo. Afala ya'lamu ni masala ya kuelezwa yatakayotokea siku ya Kiyama, lakini viapo vitatu na vilivyoapiwa navyo ni vitu vitatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, innal insana, hakika mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanudun, ni mwingi wa kupinga. Innal insana lirabbihi lakanudun, mwanadamu kwa Mola wake ni mwingi wa kupinga. Al-insan iliyoko hapa, al-insan imemkusanya kila mwanadamu au ni binadamu maalumu? Na maanisha, je, ni kila mwanadamu ikiwa mimi na wewe tumo ndani kwa Mwenyezi Mungu ni kanud, au kuna binadamu maalumu ndio ambao kwa Mwenyezi Mungu ni kanud? Ni rai mbili kwa wanazuoni ziko. Kuna wanaosema al-insan iliyokusudiwa hapa ni kila jinsi ya mwanadamu, kila aliye na sifa ya al-insania, basi huyo lirabbihi lakanud. Tafsiri hii itakuwa mimi kwa Mola wangu lakanud, na wewe kwa Mola wako lakanud, na mwingine aliyoko nje hapa msikitini kwa Mola wake lakanud, kwa sababu wao wamesema al-insan ni ismul jinsi, tena wamesema ni ile jinsul haqiqa, kwa sababu ile alif na lamu ya jinsi pia ziko mbili katika nahau. Kuna alif na lamu ya jinsi ya haqiqa na kuna alif na lamu ya jinsi lakini ya majazi. Alif na lamu ya jinsi ya haqiqa ni kuwa tastaghriqu jamia al-afrad, huwa enea watu wote. Kwa hivyo tunaposema innal insana, hakika kila jinsi ya mwanadamu, manake ni jinsul haqiqa ile ambayo kwamba tastaghriqu jamia al-afradi, kila aliye na sifa ya ubinadamu, lirabbihi lakanud. Kuna wanaosema innal insana, si kila mwanadamu, bali wanaozungumzwa hapa ni binadamu maalumu. Anayezungumzwa hapa kwa baadhi ya ulamai ni Alwalid ibn al-Mughira. Maana yake innal insana, hakika Alwalid ibn al-Mughira, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanud. Tukishika maana hii ya kuwa anayezungumziwa ni Alwalid ibn al-Mughira, itakuwa haikutuenea sisi wengine. Lakini hii alifu na lamu tutaipeleka wapi tutakaposhikilia msimamo ya kuwa ni Alwalid ibn al-Mughira? Wakati huo tukishika msimamo huo, Itabidi hii lamu innal insana tuseme ni ismul jinsi, lakini ni jinsul majazi. Jinsul majaz ni kuwa aliyetajwa, iliyotajwa ni ali ya jinsia, lakini anayekusudiwa si kila mwanadamu, ni mtu maalum. Na wengine katika wanazuoni wanahau katika kuieleza hii innal insana, hii aya bidhabti, wamesema hii alif na lamu ni bora tusifanye, ni bora tusiseme ni ismu, ni al ya jinsia. Wamesema bora tuseme ni al ya al-ahdu dhihni, ni al ya al-ahdu adh-dhihni, maana yake ni al ambayo iko katika ubongo. Innal insana, hakika yule mwanadamu tumjua sisi, yule alwalidi, yule al yake iko katika ubongo, basi yeye lirabbihi lakanut. Namna itakavyokuwa kwenye Qur'ani, si kila kilma cha al-insan huwa ni mwanadamu kamili. Hii nukta muhimu sana tuondoke nayo. Katika Qur'ani si kila ukiona neno al-insan utasema ni kila jinsi ya mwanadamu. Ndani ya Al-Qur'an kuna al-insan kadhaa wa kadhaa ambazo ukizisoma katika tafsiri utaona wameandika, wamesema anayekusudiwa ni mtu fulani. Wanaposema anayekusudiwa ni mtu fulani, wamemaanisha ni ile al ya al-ahdu adh-dhihni au ni ile al ya jinsu al-majaz. Tuko hadhir? Innal insana, hakika mwanadamu. Sasa iwe ni sote au awe ni mtu maalum. Lirabbihi, kwa Mola wake. Lirabbihi, kwa Mola wake, lakanud. Hapa kuna lamha ndogo, tuiangalie lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina tabia, kile ambacho ni muhimu zaidi hutangulizwa, kile ambacho kina umuhimu lakini si vile hucheleweshwa. Katika lugha ya Kiarabu hakuna, mkisoma katika balagha katika mlango wa adh-dhikru wal-hadhfu, alipokuwa akieleza adh-dhikru amesema katika lugha ya Kiarabu hakuna maneno bora zaidi yanayofaa kutangulizwa na mengine ambayo si bora yakacheleweshwa, hakuna. Lugha ya Kiarabu maneno yote ni bora. Lugha ya Kiarabu maneno yote ni bora. Ukisema daraba Muhammadun Zaidan, sio kwamba daraba ni bora ndio ikaanza. Zaidan sikuwa labda haina ubora ndio ikacheleweshwa. Hawazungumzi hivyo. Wanasema kinachotangulizwa kina sababu ya kutangulizwa na kinachocheleweshwa kina sababu ya kucheleweshwa. Lakini hiyo sababu si kwamba kilma hichi ni bora kuliko kilma chengine. Ukiangalia katika hii aya innal insana lirabbihi lakanud, lau ni kuizungumza ile lugha yetu mimi na wewe, tungelisema innal insana lakanudun lirabbihi. Innal insana lakanudun lirabbihi, kwa sababu hii kanudi si ndio habari ya inna. Al insana si ni ismu inna, na sisi twasoma kuwa ikija inna kisha huja ismu, baada ya ismu huja nini? Huja habari. Mbona habari imecheleweshwa? Innal insana lirabbihi lakanud, haikuja innal insana lakanudun lirabbihi. Kwa nini lirabbihi itangulizwe lakanudun ambao ni habari icheleweshwe? Wanasema lilihtimam, imetangulizwa lirabbihi kwa sababu ya ihtimam. Ni kama kusema hivi, hakika huyu mwanadamu, kabla ya kutaja kanud, wasema hakika huyu mwanadamu Mola ambaye kwamba yuwamlisha, Mola anayempa uhai, Mola anayemwangalia, Mola anayemfanyia. Basi angalia neema zote hizi alizopewa na Mwenyezi Mungu, kisha lakanud, iwampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana, hakika mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanud. Lamu iliyoko ni lamu taukidi, lamu almuzahlaqa. Lamu almuzahlaqa ni lamu ya kutilia nguvu maneno. Lakanud ni nini maana kanud? Kanud ni kilma cha Kiarabu kimetoka katika Kanada, na sio Kanada ile tunayo, ile Kanada nchi ya tasoma Kanada lugha ya Kiarabu. Kanud ni kilma kimetoka katika Kanada yaknudu. Kanada yaknudu. Asli ya hichi kilma Kanada yaknudu kilikuwa kikitumika katika ardhi isiyomea chochote, ardhi ambayo chochote ukikipanda hakipandi. Hiyo ardhi wenyewe walizoea kuita ni al-ardhu al-kanud. Kikatumika kilma hichi kwa maana haya ambayo kwamba tutakuja kueleza, maana nyingi tu, maana hizi ambazo tutakuja kuzieleza, ambazo maana zote hazina kheri, lakini zilitumika na kutumika kwenyewe kulichukuliwa hichi kilma inna kilma hichi cha kanud cha Kanada yaknudu kikatumika mahali kama hapa. Sasa wanazuoni wamekhalifiana katika kumweleza huyu kanudi nani. Sisi tulipofasiri tumefasiri innal insana lirabbihi lakanudun, ni mwingi wa kupinga neema za Mwenyezi Mungu. Ni moja ya tafsiri za kanud, lakini kilma cha kanud kina tafsiri nyingi, na kila moja kati ya tafsiri za kanud ndani yake kuna faida. Tafsiri ya kwanza ya kilma cha al-kanud ni kufranu ni'ma, innal insana lirabbihi lakanud, maana yake mwanadamu ni mwenye kuipinga neema ya Mwenyezi Mungu. Tafsiri hii ni ya Abdullah ibn Abbas. Na kilma cha kanud au wizani wa faul katika lugha ya Kiarabu, yastawi fihi almudhakkaru walmuannath. Mwanamume utasema ni rajulun kanud, mwanamke utasema ni imra'atun kanud. Hakuna imra'atun kanuda. Rajulun kanudun na imra'atun kanud. Sabur, mwenye kusubiri sana, utasema rajulun saburun, imra'atun sabur, sio sabura. Shakur, utasema rajulun shakurun wa imra'atun shakur. Kwa wizani, kwa ufupi, wizani wa faul yastawi fihi almudhakkaru walmuannath. Na wizani huu ni mubalagha. Wizani huu ni katika auzanul mubalagha. Innal insana lirabbihi lakanud, ni mwingi mwingi wa kupinga neema za Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya kwanza Ibn Abbas asema tubia al-insanu ala kufrani an-ni'ma, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kupinga neema. Tafsiri ya al-Imam al-Hasan al-Basri, Kanud asema yadhkuru al-masaiba wa yansa an-ni'am, hakika mwanadamu kwa Mola wake la kanud, maana yake yuwakumbuka matatizo, yuwaisahau neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ukimuuliza vipi iftari yaendeleaje, hivyo hivyo twabambanya, kila siku ni sima na vidagaa vidagaa hivi, maharagwe maharagwe, mara wakati mwingine basi hakuna chai ya rangi. Lakini ameisahau neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba hiyo sima na vidagaa vidagaa vyenye mchanga mchanga Na huo uji na chai ya rangi unayoizungumza ameisahau kwamba ni neema, kuna mwingine yuitafuta. Sasa huyu anayekumbuka matatizo tu, hakumbuki neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, huyu katika lugha ya Kiarabu wanasema anaitwa nani? Kanud. Miongoni mwa tafsiri za Al-Kanud ni ile tafsiri aliyoifasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Umama al-Bahili. Mtume alieleza Kanud nani? Akasema al-kanudu huwa alladhi ya'kulu wahdahu wa yamna'u rifdahu wa yadhribu 'abdahu. Mtume asema kanud ni yule ambaye akila hula peke yake, hana neno karibu, atakula peke yake. Wa yamna'u rifdahu, vipoa vyake huzuia, hampi mtu. Wa yadhribu 'abdahu, humpiga mtumwa wake. Huyu ndiye kanudi kwa hadithi ya Mtume. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, Mtume alimfasiri al-Kanud. Mtume akasema, ala unabbiukum bishirarikum, je, siwaelezi muovu wenu zaidi nani? Masahaba wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah. Mtume akasema, man nazala wahdahu wa manaa rifdahu wa jalada abdahu, ni yule ambaye kwamba amesafiri peke yake akazuia vipoa vyake na akampiga mtumwa wake. Miongoni mwa tafsiri za Al-Kanud ni maneno yaliyozungumzwa na Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas yasema kilma cha Al-Kanud yategemea ni Waarabu wa wapi wanaokifasiri. Kilma cha Al-Kanud watu wa Hadhramuti wana tafsiri yao kulingana na maneno ya Abdullah ibn Abbas. Ukija kwa Waarabu wa Rabia na Mudhar wana tafsiri yao. Watu wa Hadhramuti, watu wa Yemen, Al-Kanudi kwa wao ni al-asi, mwenye kuasi. Kwa hivyo kule Yemen ukifasiri ukisema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mwenye kuasi, kwa sababu kwa wao kanada yaknudu bimaana asa. Ukija kwa Rabia na Mudhar, watu wa Hijazi, wao al-Kanud wamefasiri ni al-kafur. Innal insana lirabbihi lakanud, maana yake ni mwingi wa kukufuru, na tafsiri nyinginezo. Miongoni mwa tafsiri za al-Kanud wamesema huwa alladhi yakfuru liyasira wala yashkuru alkathir. Wanasema al-Kanud ni yule ambaye ukimpa kichache hukikataa na ukimpa kingi hashukuru. Huu ni al-Kanud. Ukimpa kichache, ukimpa kitu kidogo hukikataa, kakidharau, kakiona kidogo, lakini ukimpa kingi pia hamshukuru yule aliyempa. Wengine wamesema al-Kanud alladhi yunfiqu ni'ama Allahi fi ma'asi Allah. Wengine wamesema al-Kanud ni yule ambaye zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu yeye huzitumia katika njia ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, Mwenyezi Mungu amekupa akili, nguvu zako ukazitumia kunyanyasa watu. Amekupa akili, akili yako ukaitumia kuhadaa watu. Amekupa ilmu, ilmu ukaitumia kutatiza watu. Innal insana lirabbihi lakanud. Wamesema alkanud huwa laasi, ni yule ambaye yuamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamesema alkanud huwa alladhi yara ni'mata min a'wanihi. Wamesema alkanud ni yule ambaye huona neema kwa watu wengine. Na hizi zote ni sifa sisi binadamu tunazo. Kuna watu ambao yeye haoni kwamba ameneemeshwa, yeye kila siku aona neema wanazo watu wengine. Afia aona watu wengine wanayo, elimu aona watu wengine wanayo, akili, uzuri. Kuna watu ambao yeye haoni kwamba Mwenyezi Mungu amenipa, aona tu waliopewa ni watu wengine. Hawa pia nao wastahiki kuitwa ni alkanud.
Tafsiri ya mwisho ya Al-Kanud, ingawaje bado ziko nyingine, lakini tafsiri ya aya ya mwisho Al-Kanud ni ile tafsiri ya Al-Fudail ibn Iyadh ambayo ameitaja al-Imam Tantawi katika tafsiri yake, tafsiri Al-Kanud ambayo Al-Fudail ibn Iyadh alizungumza. Al-Fudail ibn Iyadh ni mmoja katika wanazuoni wa madhhabi Imam Malik, ni mwanachuoni wa zamani sana na ni mwanachuoni bimaana al-kalima. Al-Imam Al-Fudail ibn Iyadh asema Al-Kanud huwa alladhi ansathu al-fadlatu, huwa alladhi ansathu al-khaslatu alwahidatu min al-isaa al-khisal al-kathirata min al-ihsan. Asema Al-Kanud ni mtu ambaye ukimfanyia mema 100, siku ukipitikiwa kibinadamu ukamfanyia baya, yale mema yote 100 huyasahau, akalikumbuka baya moja. Huyu ndiye anani? Ndiye Al-Kanud. Kisha akasema kinyume chake ni Ash-Shakur. Al-Fudail ibn Iyadh asema kinyume chake ni Ash-Shakur. Asema Ash-Shakur huwa alladhi ansatuhu al-khaslatu al-wahidatu min al-ihsan al-khisal al-kathirata min al-isaa. Shakur ni yule ambaye umemfanyia mabaya 100, maovu 100 umemfanyia. Ulipomfanyia jema moja akayasahau mabaya yote 100, akalikumbuka jema lako moja. Tukubaliana kwamba hizi zote ni katika tabia nzito nzito, na tukubaliana kwamba ni tabia baadhi ya watu wanazo. Kuna watu mfanyie, hasa hawa wanawake hawa, umemuoa ukajenga nyumba ukamweka, ukajenga nyumba kwa wazazi wao, ndugu zake ukamsomeshea skuli, ukasaidia kwao, ukapeleka vitu. Hizi zote ni kheri hizi umewafanyia. Lakini ikitokea siku moja tu, yaumun wahid, siku moja ukateleza, husema ma raaitu minka khairan qattu, atakwambia kuanzia unioe miaka 20 sijui khairi gani umenifanyia. Kule kujenga nyumba kwenu si khairi ile? Ndugu zako walikuwa wameketi tu, hawaendi skuli, nikawalipia school fees wakasoma, kila mmoja na kazi yake, si kheri ile? Wewe mwenyewe nimekufanyia, nimekufungulia biashara hii, si kheri? Wewe mwenyewe nimekwenda mbio, nimekutengezea mahali na familia yako mwaishi, si kheri? Kwa sababu tu imefika Idi ya mwaka huu sikununulia dera, basi imekuwa mara aitu minka khairan qattu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wengi wao wataingia motoni. Mtume asema nimechungulia motoni nikaona wengi wanawake, nikachungulia peponi nikaona wengi ni maskini. Akaulizwa Mtume, mbona wengi wanawake motoni? Mtume akasema kwa sababu yakfurna al-ashir, kwa sababu wanawake hupinga wema. Kisha Mtume akaeleza akasema, lau utamfanyia ihsani mmoja wao miaka nenda miaka rudi, siku utakapoteleza atakwambia haya maneno, ma raaitu minka khairan qattu, sijaona khairi yoyote kutoka kwako. Hizi ambazo tumezitaja ndugu zangu ni baadhi tu ya tafsiri za Al-Kanud, na ziko tafsiri nyingine ambazo hatukuzizungumza. Mwenyezi Mungu asema innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Tumesema Suratul Adiyati viapo ni vitatu, vilivyoapiwa ni vitatu. Cha pili kilichoapiwa ni wa innahu ala dhalika la shahid. Mwenyezi Mungu asema wa innahu, na hakika huyu mwanadamu, ala dhalika, juu ya hilo lipi? La kuwa yeye ni kanud, la kuwa yeye hupinga neema za Mwenyezi Mungu, juu ya hilo la shahidi, yeye mwenyewe mwanadamu ni shahidi. Yani mwanadamu yeye mwenyewe akiketi kwa makini, Ajijua kwamba anayo illa ya kupinga neema anazopewa. Innahu ala dhalika wa innahu ala dhalika la shahid. Ya tatu, wa innahu, na hakika huyo mwanadamu, lihubbil khairi, kupenda mali, la shadidun, ni mkali wa kuyapenda. Wa innahu lihubbil khairi, khairi iliyoko hapa ni mali, si khairi. Khairi iliyoko hapa ni mali kwa ijma'i ya mufassirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya mali ameita khairi. Kwa mfano hapa wa innahu lihubbil khairi la shadid. Na kwa mfano katika suratul Baqara Mwenyezi Mungu alipotuambia kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini, mpaka mwisho. In taraka khairan, pale akiacha mali, sio akiacha khairi. Mtu ameketi amejiona yuko karibu kufa na ana mali, in taraka khairan, akaandika wasia, ndiyo inayomaanisha pale. Katika aya nyingine katika hiyo hiyo suratul Baqara Mwenyezi Mungu asema wama tunfiqu min khairin, khairin pale pia ni mali. Manake mali yoyote mutakayoitoa, sio khairi yoyote mutakayoitoa, mali yoyote mutakayoitoa, fa inna Allaha bihi alim. Kwa hivyo Qur'ani imeiita mali ni kheri. Swali langu ndugu zangu, je, ni kila mali ni kheri? Mwenyezi Mungu hakupambanua kwamba ni mali ya halali wala ni mali ya haramu. Mwenyezi Mungu ameita mali ile umeikusanya kwa njia ya kheri, umeikusanya kwa njia ya halali, ile umeikusanya kwa njia ya haramu, kwa namna zote Mwenyezi Mungu hiyo mali ameita nini? Kheri. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya mwanadamu, mali kwake ni kitu kizuri. Kwa tabia ya mwanadamu, iwe ni ya halali iwe ni ya haramu, ni kitu kizuri. Mwenyezi Mungu ameiita mali kheri, wanasema kwa sababu ya kufuata ile namna ambavyo watu wenyewe wayachukulia mali. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameiita jihadi kitu kibaya kwa sababu ya namna watu wanavyoichukulia jihadi kuwa ni kitu cha kwenda kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuhusu masala ya jihadi, Mwenyezi Mungu asema fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un. Su'un iliyoko pale ni kifo katika jihadi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wale watu waliokwenda vita vya Ahzabi wakarejea bifadli, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lam yamsasuhum su'un, hawakupatwa na ubaya. Ubaya wenyewe ni upi? Hawakupatwa na faradhi ya mauti katika vita vya Uhud. Suali, mtu kufa katika jihadi ni kitu kibaya? Si kitu kibaya, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wamejenga fikra kwamba kifo ni kitu kibaya, Mwenyezi Mungu akaita nini? Akaita suun. Kwa hivyo katika vitu viwili hivi Qur'ani imetembea kulingamana na namna mwanadamu anavyokichukulia kile kitu. Mwanadamu ameichukulia mali kuwa ni kitu kizuri, Mwenyezi Mungu mali akaiita kheri, lakini fil hakika iliyokusanywa kwa njia ya haramu si kheri. Watu wameachukulia mauti katika jihadi kitu kibaya, Mwenyezi Mungu akayataja vile vile akayaita suun, si kwa sababu ni kitu kibaya, ni kwa sababu nyinyi muona hivyo. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Na tukubaliana ndugu zangu ya kuwa hakuna mwanadamu ambaye anachukia noti. Yuko? Nionyesheni mwanadamu mmoja tu ambaye anachukia nini?
Noti, yani noti za mjia, alafu yalikuweko, lakini ni zama za kina Imam Shafi, yalikuweko ni zama za kina Mama Aisha. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ameletewa pesa nyingi, akaanza kuzigawanya, ampole mtumishi wake, hizi mpelekee fulani, hizi mpelekee fulani, hizi mpelekee fulani. Akitahamaki zimekwisha na amefunga. Yule kijakazi amwambia, unzitoa zote hata hukubakisha za kufuturia. Akamwambia, mbona hukunikumbusha? Mbona hukunikumbusha? Yani amesahau kwamba amefunga na iwahitajia magharibi kufuturu na nyumbani hakuna kitu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah alipewa pesa nyingi na Harun Rashid, akazigawanya zote, akiingia mjini hana hata senti moja. Tabia ya mwanadamu yuwapenda mali, tabia ya mwanadamu yuwapenda senti. Basi huku kupenda hizo senti isikupelekee ukazikusanya kwa njia ya haramu, kwa sababu ukizikusanya kwa njia ya haramu itakuwa si kheri tena, itakuwa nini? Ni shari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, inna hadha almala hulwatun khadhira. Mtume asema hizi mali hizi senti senti hizi, Mtume asema hulwa, ziko tamu, halafu ziko rangi ya kijani khudra, ziko rangi ya green zavutia. Mtume asema faman akhadhahu bihaqqihi fa ni'mal ma'unatu huwa, ikiwa mtu hiyo mali ataitafuta kwa njia zake, basi hakuna kitakachomsaidia zaidi ya hiyo mali. Waman akhadhahu bighairi haqqihi, atakayekusanya mali si kwa njia ya halali, kana kalladhi yaakulu wala yashba'u. Mtume asema atakuwa ni sawa na mtu ambaye hula na hashibi. Kwa hivyo ingawa twazipenda senti, lakini isiwe ni sababu ya mwanadamu kuikusanya pesa kwa njia ya haramu. Na miongoni mwa ithbat, miongoni mwa ushahidi ya kwamba sote twapenda senti, sote twazipenda, hata wale wenye senti sisi huwatukuza. Kwa hivyo onaje sasa hivi hapa msikitini kwetu hapa akaingia mtu mwenye senti zake za kutoa, sote hapa tutageuka nyuma tumwangalie, na itakuwa ni hadithul majalis, ndiyo mazungumzo. Fulani leo answali swalihina, fulani ni ajabu, si ni Muislamu? Mbona hamstaajabu huyu answali hapa na kila siku yaswali hapa? Kwa sababu hana. Mbona hamstaajabu Ustadh Muhammad kwamba answalisha? Oh, hana. Lakini yule mwingine atakayeingia, kwa sababu mfuko watoa harufu ya makartasi ambayo yana sura za watu, hakuswalisha, hakutoa darasa, hakufanya lolote, ameswali kule nyuma kule, lakini sote tutaondoka na habari kuwa fulani bin fulani leo adhuhuri tulikuwa naye Masjidu Swalihin. Kwa sababu matajiri hawajui maskini, maskini ndio wanaowajua matajiri. Katika misemo ya hikma ni hiyo, maskini humjua maskini mwenzake na akamjua tajiri, tajiri humjua tajiri tu, hamjui maskini. Na ndiyo maana hawa matajiri hata mazungumzo yao huwa twayapa heshima, si ndio? Yaani umuone kijana mdogo tu hivi miaka 30 na wewe miaka 50, 70, halafu yeye amuita yeye mzee. Na mzee, wasemaje mzee? Yaani ile si uzee wa umri, ni uzee kwamba mifuko yake iko vizuri. Kwa hivyo wewe ni mtu mzima, lakini akikuita njoo, ndio mzee nimekuja, wasemaje mzee? Sawa mzee, sawa mzee, sawa sawa boss, sawa boss. Kwa sababu utafanyaje sasa na wakati Mwenyezi Mungu amejalia kheri kwa mikononi mwake?
Na ndio mmoja katika shuara mashairi maarufu alisema, innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu sadaqta wama nataqta muhala. Tajiri akizungumza maneno ya makosa, wale maskini humpigia makofi, wakasema sadaqta, umesema ukweli. Wama nataqta muhala, hukuzungumza urongo. Maneno aliyosema ni makosa, lakini kwa sababu ya visenti alivyonavyo watu humpigia makofi. Amma alfaqiru idha takallama sadiqan qalu kadhabta wa abtalu ma qala. Lakini maskini hataka zungumza ukweli, waambia mrongo. Wewe una nini kwanza wewe? Wewe unjuaje? Na aliyoyasema ni kweli, mbona ameitwa mrongo? Kwa sababu ni maskini. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Hizi senti humfanya mtu akaonekana mzuri. Sijui kama mshaona baadhi ya harusi utafika ukimwangalia bwana harusi na bibi harusi mbingu na ardhi. Yaani bibi harusi ni fahari, kipandikizi cha mtoto wa kike, pandikizi. Halafu kuja ukimwangalia ameolewa nani, mpaka wajiuliza sasa huyu yuenda kwanza anzaje hapa? Wewe na uhansamu wako na uzuri wako utabakia kuangalia tu, lakini mwenye sura mbaya ndio ameondoka naye hivyo. Lakini ni kipi kilichompeleka? Pesa. Tuambianeni ukweli. Tuambianeni ukweli, ni pesa. Kuna wasichana leo waolewa na wanaume ambao lau wangelikuwa ni maskini wasingewakubali. Lakini akiangalia, mimi naolewa, nenda mahali, nyumba ziko, sio iko, nyumba ziko, magari yako, mabiashara yako, kila kitu kiko. Atakwenda kule au atakuja kwa yeye Ustadhi wa Swalihina? Tuambieni ukweli. Atakwenda kule kuagizia anachotaka au atakuja kwako mpaka imefika saa jioni saa 11 hujatuma pesa ya iftari, atakwenda wapi? Hii ndio hali ndugu zangu tunaoishi nayo. Katika visa vya kufurahisha ambavyo nilimsikia mwalimu wetu Alimamu Rahib, na ameyazungumza mara nyingi haya maneno. Azungumza sema kule Misri kuna bwana mmoja tajiri, mbwa wake alikufa, na alikuwa akimpenda sana ule mbwa, akaamua kufanya hitima msikitini. Hitima amfanya nani? Amfanya mbwa. Shekhe wa yule msikiti ikabidi atengeze mada, jamani, haki gani? Haram mbwa kufanyiwa hitima. Akasema, tajiri uko nje iwasikia. Tajiri akamuita mmoja katika wafanyikazi wake, akamwambia nenda huko msikitini mnong'oneze shekhe, mwambie huyo mbwa kabla ya kufa alihusia nusu ya mali yake apewe shekhe. Tumeelewana? Mbwa amefanya nini? Nusu ya mali apewe shekhe. Wakati shekhe ziko juu ndio yuwazungumza, yule bwana akaja akamnong'onezea, bosi amenituma, ameniambia hivi hivi hivi. Yule bwana akanyamaza, kisha akageuza topic, akasema nimesahau, huyu mbwa kumbe ni yule mbwa wa Ashabul Kahfi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna. Maudhui yamebadilika. Wewe fikiria mbadilisho nini kama si noti? Sijakiona kitabuni Kiswahili, lakini tumemsikia mwalimu wetu akikizungumza. Lakini ni kiswa kiswihi kisiswihi, ndani yake kuna ile ibra, mazingatio, vipi mwanadamu yuwapenda mali. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu Wannasu tughliqu dunahu abwabaha watarahu mabghudan wa laysa bimudhnibin wa yara aladawata la yara asbabaha hatta alkilabu idha ra'at dha tharwatin khada'at ladayhi wa harrakat anyabaha wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Mmoja katika watungaji shairi asema yamshi alfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu, maskini akitembea kila kitu kio kinyume na yeye, kila kitu hakimtaki maskini. Wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na kuna watu wakimwona maskini hata milango huifunga, wajua ehe, fulani waja kuomba huyu. Watarahu mabghudan wa laysa bimudhnibin, utamuona maskini amechukiwa na watu, kosa la kuchukiwa nini? Hajui. Watu hawampendi, kosa mimi sijui kwa nini watu hawanipendi. Wayara aladawata la yara asbabaha, atajiona watu wamfanyia uadui na hajui sababu ya kufanyiwa uadui. Sasa huyu bwana yuatupeleka mbali zaidi, asema hatta alkilabu, hata hawa mbwa hawa, idha ra'at dha tharwatin, wakimuona mtu mwenye senti tajiri, khada'at ladaihi wa harakat adhnaba, hawa mbwa wakimuona tajiri utaona wamejituliza, ni mkia tu wacheza cheza, kwa sababu anayepita nani? Tajiri. Wa idha ra'at yawman faqiran abiran, lakini wakaona maskini tu yuwapita, nabahat alayhi, huanza kumbwekea, wakasharat anyaba, wakamtolea meno, wataka kumuuma. Mbona yule waliinama wakatemesha mikia, mbona huyu wamempigia ukelele? Kwa sababu senti. Tustafuteni ndugu zangu, zina heshima yake, tukubalianeni. Zina nini? Zina heshima yake. Tustafuteni, lakini tustafuteni kwa njia ya halali. Fahimtum? Wala usiseme maadamu mtume alikufa maskini na mimi nitakufa maskini. Ikiwa nafasi iko ya kufanya kazi uzipate, fanya kazi uzipate. Lakini ukizipata saidia wasiokuwa nacho. Ukizipata waangalie wanyonge na maskini, kwa sababu ndiyo kazi ya mali hiyo. Kazi ya mali ni kuwasaidia. Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa. Lau Mwenyezi Mungu sote angelitujalia ni matajiri, nani angelimtumikia mwenzake? Sote ni mabosi, nani atamtumikia mwenzake? Na lau Mwenyezi Mungu angelitujalia sote ni maskini, nani ambaye kwamba angelikuwa na uwezo wa kumlipa mwenzake? Mwenyezi Mungu akajalia baadhi yetu awe ni matajiri, baadhi yetu wengine tuwe ni maskini, ili yule maskini amtumikie tajiri alipwe, na yule tajiri na yeye apate wa kumfanyia kazi, mambo yake yaende. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriyan, tutumikiane, mimi nikutumikie yako yaende, na wewe unipe, na mimi yangu familia yangu iishi. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu ni mwingi wa kupenda mali. Mwenyezi Mungu akasema afala ya'lamu, kwani hajui huyu mwanadamu, idha bu'thira, zama kutakapotifuliwa, zama kutakapotolewa, ma fil qubur, vilivyomo makaburini. Huyu mwanadamu hajui. Huyu mwanadamu huyu ambaye ni kanud, innal insana lirabbihi lakanud, huyu mwanadamu ambaye ni kanudi hajui kwamba kuna siku itafika Mwenyezi Mungu atavitoa vilivyoko ndani ya makaburi. Ni lini? Ni an-nafkhatu thaniya. Katika an-nafkhatu thaniya ndipo vilivyoko makaburini vitatolewa. Ndugu zangu Waislamu, tulioko juu ya ardhi hivi sasa na walioko chini ya ardhi, nilitangulia kusema katika Alhaakumut Takathur, wengi ni walioko chini ya ardhi, wengi. Alam naj'al al-ardha kifatan ahyaan Ardhi imekusanya kifatan, maana yake imekusanya ahyaan, walioko hai, imewakusanya huku juu, wa amwatan, waliokufa, imewakusanya chini. Kwa hivyo ardhi imekusanya viumbe wengi. Viumbe wote hao Mwenyezi Mungu asema idha bu'thira ma fil qubur, itakapofika siku vitakapotolewa vilivyoko makaburini, baada ya Israfil kuvivia ile parapanda ya pili. Parapanda ile baada ya kuivivia Mwenyezi Mungu alete mvua. Mvua ile ikiingia yaingia mpaka ndani chini kwenye ardhi, yamgusa yule ambaye amefariki. Mwanadamu akifa huoza mwili mzima, isipokuwa ajbu dhanab, kwa hadithi ya Mtume. Ajbu dhanab ni hichi kifupa kilioko ukiteremka na huti wa mgongo mpaka ukifika kwenye kalio mwanzo mwanzo kwa ule uti wa mgongo pale mwisho kuna kijifupa, ikiwa malizia ile ndio ajbu dhanab. Mwanadamu akifa ataoza mwili mzima isipokuwa kifupa hichi. Minhu yurakkabu yauma alqiyama, kwa hadithi ya Mtume. Mtume asema mwanadamu atafanywa tarkib, atapandamanishwa kupitia kwa hichi kifupa hichi. Binadamu watoke. Sasa masala tena yaanze hapo kwenda kuhesabiwa. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, kwani hajui mwanadamu zama yatakapotolewa vilivyoko makaburini. Wahusila, na vikadhihirishwa. Ibn Abbas amefasiri husila bimaana ubriza. Wahusila, na vikadhihirishwa, ma fi sudur, yaliyoko ndani ya nyoyo. Siku hiyo ya Kiyama, yale yaliyoko ndani ya nyoyo ambayo ulikuwa umeyaficha, hutaki watu wengine wayajue, siku hiyo Mwenyezi Mungu atadhihirisha hivi, tayaweka wazi paruanja. Kwa hivyo ni siku nzito ndugu zangu. Inna rabbahum, hakika Mola wao, bihim, kwa wao, yaumaidhin, siku hiyo, la khabirun, ni mwingi wa utambuzi. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na mpaka sasa Mwenyezi Mungu siku hiyo atakuwa ni mtambuzi zaidi kwa mwanadamu, matendo ya mwanadamu yale ambayo mwanadamu atayapinga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mtambuzi zaidi siku hiyo. Inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir. Tumalizie ndugu zangu na vitu vichache, faida za kibalagha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal insana lirabbihi lakanud, katika innal insana kuna taukidi mbili, ambapo taukidi ya kwanza ni inna, taukidi ya pili ni ile lamu lakanud. Katika hizi aya la shahid la shadid, wa innahu ala dhalika la shahid, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Kilma shahid na shadid katika balagha wanasema ni aljinasu ghairu tammi, kuna jinasi ambayo haikutimia katika zile almuhassinat almaanawiya, kuna jinasi ambayo haikutimia. Na pia ukiangalia katika zile aya za jana, waladiyati dhabhan, kisha ukienda kwenye ile aya falmughirati subhan, dhabhan subhan vimefanana, dhabhan subhan. Pia hii ni katika hizo aljinasu ghairu atami. Afala ya'lamu, istifhamu iliyoko hapa ni alistifham alinkari, ni kama kwamba mwanadamu yuwapinga, lakini istifhami hii imekusanyiwa maana ya atahdidi, maana ya kutisha. Mwisho kabisa katika hizi aya, innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbil khairi la shadid. Na katika hii aya idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur, angalia vilma vinavyokwenda, qubur, Sudur, shahid, shadid. Hizi wanasema ni ile tawafuqu alfawasil. Tawafuqu alfawasil manake vikomo vyake vimekoma sawa sawa. La shahid dali, shadid dali, qubur re, sudur nyoyo ni re, khabir ni re. Hizi ni zile tawafuqu alfawasil. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tumekoma. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.